Serikali inasisitiza kwamba itaendelea kuweka mikakati katika sehemu za mipakani na vituo vya usafiri, hususan wanapoingilia wageni kutoka kwa mataifa ya ughaibuni, ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona vijulikanavyo kama Omicron.
Na wakati huo huo, katibu katika wizara ya afya Susan Mochache amewahimiza Wakenya kujitokeza ili kupata chanjo dhidi ya corona pamoja na kuzingatia kanuni zilizopo za kudhibiti msambao wa corona.
Siku za hivi karibuni, Shirika la Afya Duniani limetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na virusi vipya vya COVID-19. Virusi vya Omicron vimetajwa kama virusi vinavyoenea kwa haraka na tayari mataifa mengine yamefunga mipaka yake kwa wenyeji wa nchi ambazo virusi hivyo vimepatikana. Hapa nchini, katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amehakikishia Wakenya usalama kutokana na virusi hivyo.
Like all countries in the world, we have heightened our surveillance. And for people coming in from those countries, we are making sure that we are doing testing, the PCR test, as soon as they come in. We also are making sure that we are asking for vaccinations to be, they should have taken a vaccine.
Katika nyumba tofauti za ibada, bado kanuni za COVID-19 zitazingatiwa: kukaa umbali wa mita 1.5, kuvaa maski na hata kuhakikisha kwamba wanaofika kanisani wanaosha mikono yao.
Tunazingatia sheria za serikali kwa vile sio serikali, ni sisi tunajilinda, na ndio naona tuko na sheria. Ukiingia tu kwa mlango pale utapata maji unanawa mikono, ukiingia hapa utapimwa.
Hata hivyo, katika ziara zetu mitaani ni dhahiri kwamba wengi wamesahau kuvalia barakoa, mojawapo ya kanuni za COVID-19. Wakenya wakiwa na maoni tofauti kuhusiana na uwezekano wa virusi vya Omicron kusambaa.
Hatusingependa kurudia ile maisha yenye tulikuwa naye. Tunaomba tu serikali sasa hii iangalie kwa jicho la tatu.
Kama sasa hii mambo ya chanjo, mambo ya mask, watu wafuate sheria tu.
Kumbuka mahali ulipo, uhai ni wako, si wa president ama wa Mutahi Kagwe ama wa nani, ni wako.
Virusi vya corona aina ya Omicron vilitambulika mara ya kwanza kutoka Afrika Kusini.
If we all adhere to the protocols, we make sure that vaccines are taken. There is no need for anybody to panic.
Haya yanajiri huku Kenya ikiwa imechanja Wakenya milioni 6.9. Kazogunga, Runinga ya Citizen.